Amepatikana kweli? Yupo kituo cha polisi cha Temeke? Ni mhaini kweli? Kakashifu serikali? Kaumizwa? Haya ni maswali ambayo yeyote utakayenisikiliza hapa utajiuliza kulingana na updates ya nini kimeendelea mpaka siku ya leo. Nikupe mfano wa kuchekesha kidogo. Mimi na mimi si tumeingia sana kwenye haya mambo, nimebanwa kweli kweli, nimefinywa, nimeumizwa. Mbona sasa hivi wengi mnasema nimeshika adabu? Mbona wengi sasa hivi mnasema nimeshika adabu, situmii maneno makali. Lakini si manake tumeshaonana na watu wengi sana kupitia haya haya. Tumeonana na watu wengi wameniuliza, mpaka ulitumia neno hili, maana ni nini? Kusudi lilikuwa ni nini? Kusudi lilikuwa ni nini? Nikafafanua, nikafafanua, nikafafanua. Ikafika mahali sema kama ndio hivi, kumbe wewe ni mtu mwema. Kumbe hapo ilikuwa na nia njema. Kumbe hapa ilikuwa nia njema. Sasa kwa sasa hivi tutakusikiliza. Tumia tu lugha moja, mbili, tatu. Tutakusikiliza. Na kwa sehemu kubwa kuna maeneo nimesikilizwa. Kuna maeneo nimesikilizwa na shida ilikuwa kusikilizwa. Na unasikilizwa. Yaani hakuna mtu anayeona fahari. Hakuna mtu anayeona fahari, anayeona ni ushindi. Anaona ni ushindi kutumia lugha kali. Kila siku, kila wakati kufoka, kufoka. Hakuna mwenye akili timamu. Na hususan kwa mujibu wa Biblia hii, kitabu hiki ambacho mimi nasimamia, watoto wangu wakiishi humu, hiki akiamini njia pekee ya kuweka mambo sawa hiki ni kufoka, kuka. No, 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 no. Tunafika hapo na ukisikia karipia, maana yake tumia lugha iliyo zaidi ya mazoea ili mtu ashtuke. Onya, kemea. Lakini kitu ambacho kinatokea kwa sababu hii lugha nyingine unayoita ya upole inakuacha hushtuki juu ya ubaya unaofanya. Kwa hiyo inawezekana Mbarikiwa umeshika adabu. Lakini wewe jua anyway, nimeshika adabu, shida yangu ni kusikilizwa. Na katika maneno haya haya unayosema nimeshika adabu, wapo ambao usiku na mchana wako macho wanahangaika, tunamfanyaje huyo? Haya haya unayosema nimeshika adabu. Hapa tulipo hapa tumekuwa maadui wa magari STN. Leo tu kuna STN ilikuja imepaki hapa, baadaye nasikia sio ilikuwa inaulizia mahindi. Imepaki kwa muda mrefu. Tumechanganyikiwa nayo, tumejua kumekucha. Sasa ni waoga wa magari tinted meusi. Hizi Noah Noah, hizi Land Cruiser. Ni watu ambao sasa tuko hatuelewi ili gari linalokuja mbele yako, ili gari lililopaki hapa. Hatuelewi nini kinafuata. Katika haya maelezo unayosema Mbarikiwa sasa umenyoka. Haya haya bado yamo maneno ambayo yanaonekana ni kupambana. Katika Samueli wa kwanza 13 mstari wa 13 tusome. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana aliyokuamuru. Hapa pana maneno mawili matatu hapa. Moja, pana umefanya upumbavu. Huyu ni mtu wa Mungu, anamwambia nabii umefanya upumbavu. Mbili, anamwambia ufalme wako hautadumu. Ufalme wako ameshapewa mtu mwingine, kwa jiandae kisaikolojia, unakwenda kuondoka kwenye ufalme. Hii haitwi huyu Sauli hamkamati huyu na kumweka gerezani. Hamkamati huyu na kusema umenikashifu. Hamkamati huyu na kusema umenitukana. Upumbavu ni sifa ya kufanya baya ukiwa unajua baya kwa kuogopa watu. Ya unaogopa watu ulio committed nao, walio karibu na wewe. Mwisho wa siku unaamua kufanya jambo fulani baya ili watu hao wajisikie vizuri, lakini jambo baya litaleta madhara. Akitokea mtu wa Mungu hata angalia uliogopa nani, uliogopa nini, yeye atanyosha moja kwa moja, ulichofanya ni upumbavu, ndio uliogopa watu ni upumbavu, ndio ulikuwa unajipendekeza ni upumbavu. Hii lugha kwa mtu ambaye moyo umepondeka haichukulii ni uadui, haichukulii ni kashfa. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Amepatikana kweli? Yupo kituo cha polisi cha Temeke? Ni mhaini kweli? Kakashifu serikali? Kaumizwa? Haya ni maswali ambayo yeyote utakayenisikiliza hapa utajiuliza kulingana na updates ya nini kimeendelea mpaka siku ya leo. Bila shaka na wewe utajiuliza maswali ya aina hiyo, na mimi nitabaki kwenye swali la kujiuliza hivyo, kwa sababu ni haki ya mwanadamu kuwa na mashaka. Ni haki ya mwanadamu kujiuliza, hasa anaposhindwa kupata uhakika wa yeye binafsi juu ya maswali hayo anayojiuliza. Na ikiwezekana leo naweza nikazungumza kwa upole kidogo, Kama itabadilika basi tu, lakini nizungumze kwa upole ili mtu wa aina yoyote nisikilize kwa uvumilivu. Najua mupo watu fulani ambao kwa sababu ya kulewa tu nafasi mlitonato mnaamini kuna watu hatuna haki ya kujitetea, hatuna haki ya kujieleza, hatuna haki ya kufafanua, hatuna haki ya kulalamika. Tukifanya chochote katika hivyo tunaitwa wakaidi, tunaitwa tunapambana, tunaitwa tunajifanya wajuaji. Lakini kuhakikishie, nikujulishe kwamba mwanadamu mwenye akili timamu ana haki ya kujieleza, kulalamika, kutia shaka, kufafanua, kujitetea. Lakini bei yake kuwa mhubiri ni kufanya explanation always, kila mahali, kwa lolote linaloonekana kwenye jamii. Mhubiri ukisikia ni kioo, manake ni picha halisi ya kile kitu ambacho watu wanatakiwa kukijua, kwa sababu imedhaniwa kuwa mhubiri kabisa kwa mujibu wa Biblia ni fujo. Basi naamini wahubiri mfano wa mimi cha moto tumekiona, nimekiona, na inawezekana mpaka naondoka duniani nitaluka kichura chura mwanzo mwisho. Ila tu ahadi yangu ni hii, nitabaki kuwa mhubiri kwa picha na maana ambayo uhubiri ulitakiwa uwe. Sasa naenda kukupa taarifa ya kilichojiri, yaliyoendelea. Ni kwamba nitaenda sasa kufafanua kuweka mifano kwa mujibu wa uhubiri na Biblia, lakini kwanza nikupe updates ya kwamba baada ya jana watu wetu kuzunguka katika vituo kadhaa, na hata hicho cha Temeke wapo ambao walikwenda, lakini kote waliambiwa hatuko naye. Baada ya muda fulani tulipofanya follow up kumpigia sana askari aliye wa direct wale watu kwenda kumkamata pale, askari kata. Wakati fulani askari kata hakutoa ushirikiano wa moja kwa moja, lakini baada ya muda alikuja kupiga simu yeye mwenyewe baadaye kidogo na kutuambia kwamba msimtafute kwingine kokote, pengine mnaweza mkampata kesho. Mkienda kituo cha polisi Temeke mnaweza mkampata. Hatukuwa na sababu ya kutoa update zozote kwa sababu tumeambiwa tunaweza tukampata pale au tutampata pale. Tungesema tutampata hapo kama tungempata na tukamuona. Na mpaka leo hii watu wetu wakiwemo mawakili wamefika hapo. Cha kwanza, hawajapewa access ya kumuona kwa kile kilichoelezwa kwamba bado wako kwenye uchunguzi, kwa hiyo hawataruhusiwa kumuona. Lakini wamekiri kwamba yuko pale. Lakini nadhani ni haki, naamini ni haki kujiuliza kama kweli yuko pale au la. Kama yuko pale kama ilivyonenwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini jambo lingine ambalo ni la kujiuliza ni kwa nini wasipate haki ya kumuona? Kwa nini wasimuone, wahakiki afya yake, wahakiki kama ni kweli yuko pale? Ndipo najaribu kuangalia ni muhaini, kosa lake liko critical kiasi gani, ni critical kiasi gani, kiasi hata tusimuone, mawakili wasimuone, ni critical kiasi gani? Anyway, tuachane na hilo. Twende kwenye Hii ambayo kwa sehemu kubwa ni lugha ambayo sasa ni lugha fupi ya mtu yoyote anayetaka kukudhuru kuitumia, kwamba unakashifu serikali. Kweli amekashifu serikali? Hivi kukashifu ni nini? Na ushauri ni nini? Na maonyo ni nini? Na makemeo ni nini? Na mafundisho ni nini? Anyway, mimi naenda kusoma Biblia ambayo humuongoza mhubiri kutimiza wajibu wake. Naenda kuisoma nione baadhi ya maneno ambayo naamini wakati wowote utakapokutana nayo kwa mhubiri aliyenyoka kabisa, ama umewahi kukutana nayo, yamewahi kutumika kama ni kashfa. Moja, katika kitabu cha Mithali sura 11 mstari wa 14 inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri au wa mashauri huja wokovu. Kitu ambacho sehemu kubwa kinaitwa ni kupambana, ni kupambana, ni ukaidi. Ni kwamba watu fulani ambao wanahisi wana mamlaka ya aina hiyo, au kwa sababu tu ya kuvurugwa na hali ya mambo, wanaishi mwisho wa ushauri ama maoni yako ni pale anapotaka yeye. Yaani yeye akisema usiongee tena kwa jina hili, usiongee tena, usipinge tena jambo hili, na hata kama hajakufikia kabisa, ila tu kwa fikra zake akafikiri kwamba mtu huyu kupinga jambo hili asirudie tena. Ukirudia atakuita mkaidi, atakuita unapambana, atakuita unakashifu. Sasa nataka kidogo tupate picha ya kukashifu, kufundisha, kuonya, kushauri, kukaripia, ni tofauti zake zikoje? Ushauri naenda kusomea hapa baadhi ya maneno ambayo kwa sehemu kubwa ukiyasikia, umewahi kuyasikia, huenda wewe uliyaita kukashifu, uliita ukaidi, uliita kupambana na mamlaka au na serikali. Naenda kuyasoma kwenye Biblia uone baadhi ya watu walivyowahi kuyapokea. Kuna watu waliyapokea hayo hayo unayoyaita wewe kukashifu. Kuna watu waliyapokea wakayafanyia kazi, yakaleta tija katika jamii. Wingi wa mashauri ni nini? Wingi wa mashauri ni watu hawa kutokuchoka kushauri, watu hawa kutokuacha kushauri, kwa sababu pasipo mashauri taifa huanguka. Taifa linapoanguka, hata wewe mhubiri utakuwemo humo ndani, utaumia, na inawezekana maumivu utakayoumia ni makubwa kuliko haya utakayoteswa na hawa watakaokuwa na dhibiti. Ushauri unaopinga uovu usitolewe. Ushauri unaopinga dhulma, unaopinga wizi, unaopinga utekaji, mauaji, ushauri huo unaopinga maonezi, huo msitoe. Ushauri pekee tunaotaka ni ushauri wa kusifia lolote linalofanyika. Hapana, hapana. Ni kwamba taifa hilo, utakayekuwa na muda, rudi kasikiliza ibada, rudi kasikiliza ibada niliyohubiri jana tarehe 15 live kwenye ibada. Nimetoa ushauri sana juu ya Asa afanye nini, mfalme Asa afanye nini, na wasaidizi wa mfalme Asa. Wasaidizi wa mfalme Asa, mshaurini Asa alikusanya taifa, mshaurini Asa alikusanya taifa. Tujadiliane sasa, rudi tukasikilize kuanzia baada ya kuimba ule wimbo mkubwa, wimbo wa milele. Anzia pale, nenda mbele, utaona ushauri wa Asa. Ushauri wa Asa ni kwamba kurudia rudia kushauri ni kutoa msisitizo mambo haya yasiwe hivi. Na hakikishia maoni na ushauri visiitwe ni maoni na ushauri Kama tu mtu atasifia kila kitu, hiyo ni machawa tu wa Biblia na neno la Mungu watakaofanya hayo. Mhubiri kabisa, mhubiri kabisa hawezi akawa anasifia anguko, anasifia mashaka, huzuni. Kwa sababu ukisikiza kwenye ibada ya jana nimezungumza sana kwa habari ya kwamba taifa, nikawa nasoma sasa mifano ya kwamba taifa kila anayeingia na kutoka wote wana mashaka, wana huzuni, tuna maumivu, tuna mashaka, tuna uchungu. Nabii na mtu wa Mungu alitoa ushauri pale akasema, ewe mfalme Asa, hebu fanya 1 2 3. Mfalme Asa akalikusanya taifa, wakajadiliana, taifa likastareheshwa pande zote. Mimi niaminicho, tunapigania taifa kustareheshwa pande zote. Tunapigania taifa kutoka kwenye bonde hili la mauti, bonde hili la huzuni, bonde hili la uchungu, bonde hili la maumivu, bonde hili la vilio, bonde hili la maombolezo. Tunang'ang'ana kutoka hapo. Anyway, kuna mnaosema kwamba nyamaza, tumesikia. Kusikia ni mambo yawe. Na kuhakikishia mtu wa Mungu ya kwamba tusipofanya haya, hali ndio itakuwa mbaya zaidi, na mateso tutakayoyapata wakati dunia inaanguka na kuharibiwa kwa sababu ya hizi namna pekee zinazotafutwa yatakuwa mabaya kuliko mateso tutakayoteswa na wale watakaosema msiiponye dunia, msishauri njia ya haki, dunia iendeje, nchi iendeje. Mateso yatakuwa makali. Polisi kama ni polisi, kama ni wasiojulikana, kama ni mamlaka yoyote inaweza ikafanikiwa kuvunja viungo, kukuua. Lakini kuna mateso zaidi ya mateso hayo. Kuna mateso zaidi ya mateso hayo ambayo wakati mwingine tunapigana mimi na wewe na wale. Ikiwezekana, njoni tuzungumze nini kifanyike. Sasa nimezungumza pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri wa washauri huja wokovu, huja ukombozi. Kwa hiyo wingi wa mashauri, wingi wa mashauri, wingi wa washauri, wingi wa ushauri ndio kukashifu, ndio kukashifu, ndio kupambana. Wingi wa ushauri ndio kupambana. Haya, tuyasome baadhi ya maneno ambayo yanaitwa kukashifu. Tuyasome baadhi ya maneno ambayo ukiyasikia sasa hivi kwenye dunia sasa kunaitwa kukashifu, lakini kuna baadhi ya watawala na wafalme waliyapokea hayo. Katika Samueli wa kwanza 13 mstari wa 13 tusome. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. Hapa pana maneno mawili matatu hapa. Moja, pana umefanya upumbavu. Huyu ni mtu wa Mungu anamwambia nabii umefanya upumbavu. Mbili, anamwambia ufalme wako hautadumu. Ufalme wako ameshapewa mtu mwingine, kwa jiandae kisaikolojia, unakwenda kuondoka kwenye ufalme. Hii haitwi huyu Sauli hamkamati huyu na kumweka gerezani. Hamkamati huyu na kusema umenikashifu. Hamkamati huyu na kusema umenitukana. Upumbavu ni sifa ya kufanya baya ukiwa unajua baya kwa kuogopa watu. Ya unaogopa watu ulio committed nao, walio karibu na wewe. Mwisho wa siku unaamua kufanya jambo fulani baya ili watu hao wajisikie vizuri, lakini jambo baya litaleta madhara. Akitokea mtu wa Mungu hata angalia uliogopa nani, uliogopa nini.
Yeye atanyosha moja kwa moja, ulichofanya ni upumbavu, ndio uliogopa watu, ni upumbavu, ndio ulikuwa unajipendekeza, ni upumbavu. Hii lugha kwa mtu ambaye moyo umepondeka haichukulii ni uadui, haichukulii ni kashfa. Sasa twende kwa Yesu ambaye sehemu kubwa huwa mnasema hapo, ningekuonyesha maandiko mengi sana ya wafalme ambao waliwahi kuambiwa maneno makali ya kwamba hata unakufa, utauawa na wewe na mke wako, akina Ahabu, lakini walivua magunia, walijivika magunia, walianza kutubu na kusema Mungu tusamee. Ni kweli Asa, kuna wakati ukisikia kwenye ibada ya jana imesoma kitabu cha Nyakati wa kwanza 15 na 16. Kuna wakati alipoonywa hivyo alifanyia kazi na Mungu akawastarehesha. Kuna mahali alipokuja kuonywa hivyo alimkamata huyo mhubiri, huyo mtu wa Mungu, akamtia ndani. Kwa hiyo hicho kiitwacho kashfa, kiitwacho kukashifu, ni vizuri sana wanadamu mkifikirie. Yesu ambaye kwa sehemu kubwa mnasema hubiri injili, hubiri injili, usihubiri watu, usipambane na mambo ya usiongelee mambo ya serikali. Niwaambie tu kwamba huwezi ukahubiri isipokuwa unazungumza chanzo cha watu hao kufanya mabaya. Yesu alidili na mamlaka. Ama Mafarisayo kilikuwa cheo cha kidini kinachompa mtu uhalali wa kuwa na mamlaka kwenye utawala. Kasome Matendo ya Mitume 9, utamuona huyu Matendo ya Mitume 8 na 9, utamuona huyu aliyekuwa Sauli Farisayo anayo mamlaka ya kukamata watu wanaotangaza kile ambacho yeye anakiita upotoshaji, anakiita kashfa. Alikuwa na mamlaka ya kuwakamata na kuwatia jela, walikuwa na mamlaka ya kuwahukumu kifo, lakini ni mamlaka ya kidini, ni cheo cha kidini ambacho kinahusika kwenye uongozi. Mkienda kwenye nchi zingine za Kiarabu unakuta anayekuwa kiongozi wa kidini anakuwa ndiye mwenye mamlaka kubwa hata anayekuwa kiongozi wa kisiasa, na haimo kikatiba. Kwa hiyo Yesu aliposhughulika na waandishi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani akina Kayafa, alikuwa anashughulika na uendeshaji wa serikali na mamlaka inavyodhulumu, inavyoonea watu, na kwamba uwezi ukakemea watu wasifanye dhambi wakati mifumo iliyopo inamlazimisha lazima aongee uongo ndipo ale, ndipo asurvive. Mifumo iliyopo inamlazimisha lazima atoe rushwa ndipo asurvive. Ikitokea hali iko hivyo, kwa sehemu kubwa mchungaji na mhubiri analazimika kusema makosa ya mamlaka zinazokuwa zimeweka mifumo ya namna hiyo ili awatetee watu. Ndio maana imeandikwa mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Na ujue inafahamika kudili na wenye mamlaka ni kudili na kifo. Kumwambia mtu aliyeshika mpini, aliyeshika upanga, ambaye anasema hiki nikifyeka migomba ya watu sawa, nikipora cha mtu sawa, kumwambia sio sawa ni kujitafutia kifo, ni kujitafutia madhara, ni kujitafutia mabaya. Lakini huenda kumwambia kwako sio sawa ni kutafuta kumdhibiti na kumuonyesha kwamba hili sio sawa mpendwa, sio sawa mtu wa Mungu. Sasa nikusomee Yesu ili tuwe tunayaona maneno ya kashfa, tuwe tunayaona maneno ambayo yanaweza yakawa yanaitwa kashfa. Katika Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 16, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu akiapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu. Ili neno wanaambiwa wenye mamlaka, wanaambiwa viongozi wa dini ambao wana sehemu ya uendeshaji wa serikali na mamlaka. Yaani serikali zinaendeshwa kwa sababu taifa la Israeli mpaka leo inaendeshwa kwa mifumo ya kifalme.
Mtu wa Mungu ndiye aliyekuwa na sauti ya uendeshaji wa serikali. Na ndio maana walipotaka kumuua Yesu akina Kayafa mkuu wa makuhani, Pilato alipoonekana anataka kupiga chenga saini, wakasema tutamwambia Kaisari na atakuondoa kwenye nafasi uliopo. Manake sauti ya dini ilikuwa ndiyo sauti inayo control mambo. Kwa ukimkamata, ukampinga, ukamkemea anaye control, anayeendesha, muamuzi, msemaji, manake automatically unaweza ukawa save hawa watu walio chini hapa. So haya ndio mambo ambayo mhubiri kabisa anayafanya, na ndio aliyofanya Yesu auawe. Jambo la pili ambalo alisema katika hiyo 23 mstari wa 29, Mathayo 23:29, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki. Nirukie tu hiyo mstari nao nataka kusoma, mstari wa 33. Nitaka tu ujue hapo ni waandishi na Mafarisayo. Mstari wa 33 anasema, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Mungu? Hawa wanaitwa hayo majina. Mimi niwaambie, ni kweli maneno ni makali sana. Kuna mahali watu walitumwa wakasema, nendeni mkamwambie Herode anataka kukuua, kamwambieni Yesu. Akasema kamwambieni yule mbweha. Herode hakufanya chochote kwa sababu aliona amewaza jambo baya sana. Kwa nini amuue mtu mwema huyu? Hakufanya chochote. Unaliita kashfa, utaita kashfa, kakashfu serikali, utaita katukana, utaita kasambaza habari za uongo. Ni kwa sababu haujakusudia kugeuka. Yaani mfumo huo wa wengi kulia, wengi kuishia, wewe peke yako kuishi na kikundi fulani, unaona ndio mfumo pekee wa nchi kwenda hivyo. Ndio maana karibu kila neno linaloweza kutumika utalitafsiri tafsiri, kashfa, taarifa za uongo. Mimi niwaambie, fikeni mahala tuone nia na dhamira ya mtu kutumia maneno ambayo unaweza ukayaona ni makali, nia na dhamira, kwamba wakati mwingine ni ili kubalance hali ya mambo, ni ili kubalance hali ya mambo, ili ikiwezekana mambo yaonekane, yani na wewe uliyekuwa umepotelea mbali, umejisahau sana, kinachofuata pale njoo tuzungumze. Huyu mtu mkisha kuwekana sawa, kwa nini tunafanya hivi, tunashindwa wapi? Pengine wewe ushauri wako ni nini, unataka nini kifanyike? Huyu mtu huwezi ukamuona anatumia lugha kali, lakini njia pekee isiwe ni hii ambayo inakuwa na utata dhidi ya ubinadamu wa binadamu. Nitoke hapa nikuonyeshe hicho cheo cha kidini. Huyu Paulo ni Farisayo, lakini anakamata wanafunzi na kuwatia gerezani. Manake ni wenye mamlaka. Ukisoma Wafilipi 3 pale kwa mstari wa 4, Paulo asemi mimi nilikuwa na cheo gani kwenye serikali. Anakwambia mimi nilikuwa Farisayo wa Mafarisayo. Lakini huyo Farisayo ndiye unamuona siku ile, nisome tu mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Sauli akaliharibu kanisa. Matendo 8 mstari wa 3. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Huyu ni nani? Ukienda sura 9, amepewa kibali aende na miji mingine. Huko ndiko alitokewa na Mungu. Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kwenda kukamata watu na kuwapeleka gerezani? Ni mtu ambaye ni sehemu ya mamlaka. Kwa hiyo ukisikia Mafarisayo wanakemewa, jua inakemewa ni mamlaka kwa dhuluma, kwa uonezi, kwa uendeshaji mbaya wa jamii. Wito wangu ni ule ule.
Ya kwamba kijana wangu naweza nikashukuru Mungu sana ikiwa hajafanyiwa lolote baya, bado wito wangu asifanyiwe baya lolote. Yanazungumzika na tunaweza tukaya balance, lakini nchi inatakiwa asa aikusanye nchi, atulete moja tulioumizwa effectively, tulioumizwa kisawasawa. Mbili, tusio na aina yoyote ya uchawa, akili za kichawa, hali za kichawa, ambao popote tunapokuwepo pawe na bahasha, pawe na upanga, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Nje na hapo, nataka tu kuwajulisha hatutakuwa katika hali ambayo tunaitazamia. Hata katika hali tunayoitazamia tukitumia njia ya kwamba washauri, waonyaji, wakemeaji, wakaripiaji, wafundishaji kwenye jamii, ikiwa tutawaita pengine wakaidi, pengine wahaini, pengine wanakashfu. Nina hakika inawezekana kabisa kijana wangu katika klipu zake zote ambazo amewahi kutoa, na hakika hajawahi kuhamasisha watu waibe, watu wazini, watu waue. Sidhani. Na ikiwa hajahamasisha hayo, basi kwa vyovyote vile dhamiri yake ni tuenende vipi, mambo yaweje. Wito wangu, njoni tuzungumze. Njoni tuzungumze. Njoni tuone ukali wa maneno huu sasa. Tufanye nini? Mbona yanarekebika tu? Mbona yanarekebika tu? Nikupe mfano wa kuchekesha kidogo. Mimi na mimi si tumeingia sana kwenye haya mambo, nimebanwa kweli kweli, nimefinywa, nimeumizwa. Mbona sasa hivi wengi mnasema nimeshika adabu? Mbona wengi sasa hivi mnasema nimeshika adabu, situmii maneno makali. Lakini si manake tumeshaonana na watu wengi sana kupitia haya haya. Tumeonana na watu wengi wameniuliza mpaka ulitumia neno hili, maana ni nini? Kusudi lilikuwa ni nini? Kusudi lilikuwa ni nini? Nikafafanua, nikafafanua, nikafafanua. Ikafika mahali sema kama ndo hivi, kumbe wewe ni mtu mwema. Kumbe hapo ilikuwa na nia njema. Kumbe hapa ilikuwa nia njema. Sasa kwa sasa hivi tutakusikiliza. Tumia tu lugha 1, 2, 3. Tutakusikiliza. Na kwa sehemu kubwa kuna maeneo nimesikilizwa. Kuna maeneo nimesikilizwa, na shida ilikuwa kusikilizwa. Na unasikilizwa. Yaani hakuna mtu anayeona fahari. Hakuna mtu anayeona fahari, anayeona ni ushindi. Anaona ni ushindi kutumia lugha kali. Kila wakati kufoka. Kufoka. Hakuna mwenye akili timamu. Na hususan kwa mujibu wa Biblia hii, kitabu hiki ambacho mimi nasimamia, watoto wangu wakiishi humu, hiki akiamini njia pekee ya kuweka mambo sawa hiki ni kufoka, no. Tunafika hapo na ukisikia karipia, manake tumia lugha iliyo zaidi ya mazoea ili mtu ashtuke. Onya, kemea. Lakini kitu ambacho kinatokea kwa sababu hii lugha nyingine unayoita ya upole inakuacha hushtuki juu ya ubaya unaofanya. Kwa hiyo inawezekana Mbarikiwa umeshika adabu. Lakini wewe jua na anyway, nimeshika adabu, shida yangu ni kusikilizwa. Na katika maneno haya haya unayosema nimeshika adabu, wapo ambao usiku na mchana wako macho wanahangaika, tunamfanyaje huyo? Haya haya unayosema nimeshika adabu. Hapa tulipo hapa tumekuwa maadui wa magari STN. Leo tu kuna STN ilikuja imepaki hapa, baadaye nasikia sio ilikuwa inaulizia mahindi. Imepaki kwa muda mrefu. Tumechanganyikiwa nayo, tumejua kumekucha. Ni sasa ni waoga wa magari tinted meusi.
Hizi Noah Noah, hizi Land Cruiser ni watu ambao sasa tuko hatuelewi ili gari linalokuja mbele yako, ili gari lililopaki hapa, hatuelewi nini kinafuata. Katika haya ya maelezo unayosema Mbarikiwa sasa umenyoka, haya bado yamo maneno ambayo yanaonekana ni kupambana, ni kupambana, ni ukaidi na vitu kadha wa kadha. Sasa na mimi nimesikia, mwenye kusikia inatosha. Takuletea updates zaidi kwa kitakachoendelea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Ili mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Hapana, hapana, isitumike njia hii tu ambayo inakuwa inaleta sintofahamu, hata kama ni kwa dakika 2 ama dakika 3 ama kwa dakika 3. Naita wito huu kwa sauti ya Mungu, naita wito huu kwa neno la Mungu, naita wito huu kwa jina la Mungu, naita wito huu katika jina la Yesu Mwokozi wa milele.
Nataka nikujulishe, hakuna anayeona maana ya kuongea kwa ukali. Hakuna mtu anayeona ni raha kuongea kwa ukali. Mara nyingi baada ya wale ambao pengine kwa namna moja wanaweza kaona mapungufu na makosa yao, wakigundua kwamba huyu mtu ameongea kwa ukali kwa sababu maumivu yake yalikuwa juu sana, wakija wakasema hebu tuzungumze, shida ni nini? Kwa nini tusiwekane sawa kwenye eneo hili? Mara nyingi huwezi ukamwona mtu huyo akiongea tena kwa ukali. Natoa wito. Natoa wito. Mpaka sasa ninaongea klipu hii na maneno haya, sijajua kijana wangu kachukuliwa kwamba anakosa gani. Waliokuwa karibu hawajapata hiyo taarifa. Sijachukuliwa kwamba anakosa ama kuna mazungumzo mengine yoyote ya kawaida. Nisemacho ni kwamba vyovyote ilivyo, kama kiitwacho kosa kinatokana na pengine ambayo imeonekana ni kama ameyasema, naomba sana, naomba sana, naomba sana tuzungumze. Mimi ni sauti ya Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Haijalishi dunia inanijuaje, imenipokeaje, imenifanyaje. Mimi ni mtu wa Mungu. Njoni, njoni tuzungumze. Njoni tuzungumze, tuone nini kifanyike. Lakini njia pekee ya kutumika isiwe tu ile inayoleta utata juu ya ubinadamu wa binadamu, isiwe tu ile inayoleta utata. Njoni, njoni tuzungumze wanadamu, njoni tuzungumze, njoni tusiwe hawa. Hapana, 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 isitumike njia hii tu ambayo inakuwa inaleta sintofahamu, hata kama ni kwa dakika 2 ama dakika 3 ama kwa dakika 3. Naita wito huu kwa sauti ya Mungu, naita wito huu kwa neno la Mungu, naita wito huu kwa jina la Mungu, naita wito huu katika jina la Yesu Mwokozi wa milele.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.